Watu wanaroga, usishangae kwenye ibada kurogwa. Unashangaa nini sasa? Hata wanashangaza jamani, kanisani humu hakuna wachawi. Wamo. Kama unayepepesa macho, naongea na wewe. Maana naona mtu anapepesa macho kama ya kupe. Naongea na wewe. Yaani hapo wanaume wainjilisti, watu wa Mungu wanatoa habari njema, wanatoa habari njema, wanahubiri ujio wa Kristo, wanasema, wanafuliza. Huyu naye huku chini anaroga, anafuliza, anamtia ugumu huyu asiende mbinguni. Nataka nikwambie ataenda mbinguni kwa jina la Yesu. We, hata hapa mtu anajitahidi, anatamani afikie mafanikio ya kuwa anarudisha zaka na sadaka. Wewe unaroga mashamba, ushindwe kwa jina la Yesu. Hata hapa watu wanatamani watoto wao waende shule, lakini unawafanya kuwa mazezeta. Mwaka huu utakula kwa kurumangia pilipili. We mchawi, we nawaambieni, nisishughuliki tu na wachawi wa Sabato. Wapo na wengine huko wanaosikia habari hizi, wanaroga kama cherehani. Au hapa watu wanatoa injili ili watu waende mbinguni, mwanaume anaroga. Jamani, hamna aibu? Mwambie, hebu mshike bega jirani yako, mwambie kuwa na aibu ba mama, uwe na aibu baba. Kwenye Biblia, hebu soma nami katika Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13. Tuanze na ile aya ya kwanza. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, yaani wanafanya kazi ya ibada na kufanya nini? Na kufunga. Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Kuna mambo matano ya kuangalia mpaka tuliposoma. Jambo la kwanza, ninakusihi rafiki yangu Mkristo mwenzangu, funga kwa kusudi la kumsihi Bwana. Haleluya! Uwe na tamaduni za kufunga. Hawa walikuwa na utamaduni wa kufunga. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, uwe na utaratibu wa kuhudhuria katika ibada na maombi mbele za Bwana. Sio tuonane kwenye kambi. Uwe na utaratibu wa ibada. Jambo la tatu, ruhusu kumpokea Roho Mtakatifu kama hawa wanaume jinsi walivyokuwa wamempokea Roho Mtakatifu. Jambo la nne, jitenge kama chombo pekee cha Bwana. Hawa kabla hawajaondoka kuendelea na mahubiri yao, wanajitenga kwamba niwekee Barnaba na Sauli wawe vyombo pekee kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Jambo la tano, tembea na Bwana, tembea na Roho Mtakatifu, kubali kupelekwa na Roho popote. Ukubali kupelekwa, ukubali kwenda. Sio unaenda una mashaka. Anayepelekwa na Roho wa Bwana hana mashaka. Mwambie jirani yako usiwe na mashaka.
Siwe na mashaka. Aya 5 inasema, na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja. Nani? Wasomi Biblia hawa. Biblia mmeniachia peke yangu. Wakaona mtu mmoja nani? Mchawi. Haleluya, haleluya, haleluya! Wachawi, punga mkono kama unanielewa. Haleluya, haleluya! Wachawi, punga mkono kama unanielewa. Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake BAR-YESU. Jina lake BAR-YESU. Mtu huyu alikuwa mmoja, alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Yaani huyu mtu mwenye akili ametaka kulisikia neno la nani? Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye akili wanataka kulijua neno la nani? Watu wenye akili wanataka walijue neno la nani? Wasio na akili kwao ni upuuzi. Alikuwa na akili, Biblia inasema akataka ahubiriwe habari njema za uzima wa milele kama sisi tunavyohubiriwa. Haleluya! Akatamani kusikia habari njema. Rafiki, elimu bila Yesu ni bure. Haleluya! Yaani aliona elimu yake bila Yesu ni nini? Ni bure. Utajiri bila Yesu ni nini? Ni bure. Akili bila Yesu ni bure. PhD bila Yesu ni nini? Ni bure. Ujuaji bila Yesu ni nini? Kuna wajuaji wengine wanaitwa shapu mshamba. Muulize jirani yako, na wewe ni shapu mshamba? Shapu mshamba. Hii dunia ina majina mengi. Kubwa jinga, shapu mshamba, maskini jeuri. Utakuwaje na ujeuri wakati ni maskini? Bwana Yesu asifiwe. Habari za jioni. Aya 8 inasema, lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafasiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Yaani huku wanaume wanahubiri, wanaume wanatoa habari njema, wanasema acha uzinzi, acha wizi, acha uongo, acha, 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 acha. Huyu naye anachochea, anatia, anatia, anaroga, anaroga. Yaani watu wanaroga. Usishangae kwenye ibada kurogwa. Unashangaa nini sasa? Hata wanashangaza, jamani, kanisani humu hakuna wachawi. Wamo. Kama unayepepesa macho, naongea na wewe. Maana naona mtu anapepesa macho kama ya kupe. Naongea na wewe. Yaani hapa wanaume wainjilisti, watu wa Mungu wanatoa habari njema, wanatoa habari njema, wanahubiri ujio wa Kristo, wanasema, wanafuliza. Huyu naye huku chini anaroga, anafuliza, anamtia ugumu huyu asiende mbinguni. Nataka nikwambie ataenda mbinguni kwa jina la Yesu. Hata hapa mtu anajitahidi, anatamani Mafanikio ya kuwa anarudisha zaka na sadaka, wewe unaroga mashamba. Ushindwe kwa jina la Yesu. Shindwa. Hata hapa watu wanatamani watoto wao waende shule, lakini unaofanya kuwa mazezeta. Mwaka huu utakula kwa kurumangia pilipili. Utakula we Elma we mchawi we. Nawaambieni, nisishughuliki tu na wachawi wa Sabato, wapo na wengine huko wanaosikia habari hizi wanaroga kama cherehani. Au wapeni habari njema za uzima kwamba Yesu anarudi, waache mara moja. Hapa watu wanatoa injili ili watu waende mbinguni, mwanaume anaroga. Jamani, hamna aibu? Mwambie, hebu mshike bega jirani yako, mwambie kuwa na aibu ba mama, uwe na aibu baba. Hebu mshike bega tena, mwambie jirani, mwambie, mshike tena bega, mwambie jirani, kama una aibu uwe na aibu, uwe na huruma. Ukikosa aibu tafuta nini? Huruma. Nahubiri leo tu, kesho sihubiri. Kwa hiyo inabidi tumalizane hapa hapa. Nyinyi mliobakia na wale wanaosikia sauti hii, tunamalizana hapa hapa hapa. Hakuna mkopo, sina riba, sitakudai riba. Aya ya 9, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa na Roho Mtakatifu akamkazia macho kama ninavyokazia. Hebu niangalieni, niangalieni. Unajua haya macho yangu ni ya kukemea pepo. Angalia vizuri. Akawakazia macho, akakaza macho. Paulo akakaza macho, akakaza macho kumwangalia yule mchawi. Na hata hapa nina mskani. Hapa nipo na skani. We, nimemwona mmoja, nataka nije. Kwa kuwa sijapewa ruhusa ya kushughulika na wewe, nimekuona. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Sasa watu wanadhani uchawi ni mpaka atengeneze mizizi. Zipo sifa za mchawi. Ukiwa una sifa hii, wewe ni mchawi. Moja, Biblia inataja sifa sita muhimu. Moja, wewe mwenye hila, kuwa na hila, makombele. Wewe ni nani? Malizia, mchawi. Sifa ya pili, roho ya kukatisha tamaa. Wewe ni nani? Mchawi. Yaani mwenzi ukimwona na kaduka sema, Zubeda una duka wanaibiwa hapa. Wewe nani? Asante, mchawi. Tumeona wengi wakiwa na maduka hapa. Ungeliacha tungefanya hata biashara kwa tunapeleka ndizi. Wewe ndizi peleka mwenyewe. Achana na duka la kijana wa watu, achana na duka la binti wa watu, linakuhusu nini? Mwambie jirani yako, ya kwako yamekushinda, yangu utayaweza. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mkutano, wanaonielewa punga mkono, punga mkono. Haleluya, amen. Wa pili, sifa ya tatu, kuharibu imani za watu. Yaani mtu amefikia hatua fulani. Unajua kuna vibinti tunavibatiza, lakini unasikia kametongozwa na shemasi mkuu. Wewe unaharibu imani za watu. Yaani ndio tumekabatiza juzi, wewe unakuja ukatongoza. Wewe zanga zanga. Wewe na tuko hapa kushughulika na dhambi. Akatuka watu ndo kameanza dini, ndo kameanza hapo, tumekabatiza kenyewe, tumekabatiza kwa tabu, kanatukana kule nyumbani, hakakubaliki, hakatakiwi, lakini unajua hata sisi tuko makanisani, lakini amna ni kidogo kidogo tunajua vya Wakristo vinaliwa na Wakristo. Hata Biblia imeandika, huyu shetani kabisa imeandika, unajua tusinyimane. Tusinyimane. Hata tunatumia kama divai, tutumie kwa shukrani. Shukrani, shetani mkubwa. Haribu imani za watu. Yaani mama watu anapambana asubuhi, anaenda kwenye maombi, anang'ana kwenda kwenye eti wa kuomba. Wataomba sana. Eti maombi kila siku maombi. Mbona yuko vile vile? Wapo kazi kuharibu imani za watu. Mama watu au baba watu amefika kipindi amekamatwa na changamoto, mzee wa kanisa anamfuata, shemasi au mshiriki wa kawaida tu, haya mambo huku kanisani tunakaa lazima uwe na akili. Kuna mganga hapo chini anaitwa mtaalamu. Mtaalamu hapo. Najua nyinyi mnajifanya mmeshika dini sana. Unajua hata sisi ni Wakristo eh. Jamani. Anapembeleza shetani. Haribu imani za watu. Kazi yako, je, ndicho ulichotumwa hapa duniani? Ndicho ulichotumwa? Matendo maovu. Una ni nani? Mchawi. Kisha kuwa na matendo maovu, wewe ni nani? Mchawi. Jambo lingine, kuwa adui wa haki. Hapa wajane wanalia. Wako hapa wajane wamedhulumiwa. Mama aliishi na mume wake vizuri, maisha yalisonga mbele, baba amefariki, mnaingilia mipaka ya mashamba, unasema sio wa ukoo huyu, lakini mume wake ndiye aliyetafuta wakiwa pamoja. Leo unadhulumu mipaka ya watu, we mchawi, adui wa haki yeyote aliyoko mahali hapa. Mmedhulumu wajane, mtawadhulumu mpaka lini? Maisha haya unadhulumu mpaka hatua moja inayokutosha kukuzika. Ya nini? Mnadhulumu mayatima, wako mayatima wanalalama, wanahangaika, wanakula kwa shida. Baba aliacha mali, mama aliacha mali, leo anatabika kwa sababu umedhulumu, kwa sababu wewe ni adui wa haki. Iko siku haki itaonekana, tena sio muda mrefu, haki itaonekana, haki itaonekana. Wakati sio mrefu, mama mjane unayenisikia, wakati wa haki umekaribia. Yatima unayenisikia, wakati wa haki unayenisikia. Wewe unayenisikia ambaye ni masikini, umedhulumiwa shamba na tajiri, wakati wa haki umekaribia. Na sio mbali, wako watu kwa sababu ya mali zao, kwa sababu ya fedha walizopewa na Bwana, leo wanazitumia kunyang'anya mashamba ya watu, kunyang'anya magari ya watu, kunyang'anya ploti za watu. Bwana anakuona. Mwambie jirani yako, Bwana anakuona. Sababu muda umeenda, Kwa sababu muda umeenda, watu wanatamani kurudi nyumbani, watu wanatamani kurudi nyumbani, watu wanatamani kurudi nyumbani. Nimalizie sifa nyingine ya mchawi, mpotoshaji wa njia za Bwana. Bwana anahitaji ufanye hivi, wewe unaenda na kukengeuka, wewe ni mchawi. Huyu mchawi anayetajwa ni kwa sababu alikuwa mkengeushaji wa njia za Bwana. Anaambiwa wewe ni mwenye hila, wewe ni adui wa haki, wewe ni mkengeushaji wa njia za Bwana. Bwana anatamani iwe hivi, wewe unaenda hivi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huku Upareni mnasikia tu habari ya wachawi. Mchungaji ametoa kisa cha wachawi waliokutwa watano. Mimi nataka nikwambie kuwa mimi mchawi nilimuona live, macho kwa macho, yani huyu ndiye mchawi. Unajua huku mnahisiana tu, huyu ni mthavi, mthavi, lakini bado hujui. Nikiwa kidato cha tatu miaka kadhaa iliyopita, kulikuwa na wizi na ujambazi uliokuwa ukifanyika huku na kule. Wizi unafanyika, tukawa mapolisi jamii, sungusungu usiku tunalinda, na sisi tuliotoka shule tunapewa kazi ya kulinda. Siku moja usiku tukiwa kwenye lindo wakati wa likizo, maeneo ya msitu kama huu, ila ile ni miti ya kupanda eucalyptus, tukiwa tumejificha, maana pale kuna njia, tukaona mtu mmoja anapita akiwa na nguo nyeusi, anapita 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 anapita, lakini tukimuona umbo ni la kike, anapita anapita ule usiku. Tukapigiana signal, tukapeana ishara, wewe elekea hivi, wewe elekea hivi, ili tumkatizie, lakini tunasikia sauti kwa mbali, kwa mbali sana tunasikia sauti. Sauti za nini? Kama watu wanalia, wanagombana, kelele sio za shangwe, ni zinaonekana ni kelele za shari. Tukamkatizia yule mtu, amekuja kuhamaki, tumeshamzunguka, tukaona anataka kunyenyuka hivi, kana kwamba anataka kupaa. Na kwa sababu tulikuwa ni vijana wenye nguvu, tuna miti, tunapanga, tukapiga mikono, anataka kunyenyuka, tukapiga na mkono mwingine, anataka kunyenyuka, piga buti, ngwala. Mama akaanguka chini, lakini halii, hapigi kelele, hapigi kelele. Tukasema huyu leo mpaka kieleweke. Tukatembea naye, lakini tunasikia sauti kwa mbali. Tulipomfuatilia, maana alikuwa amevaa hijabu nyeusi, lakini tukaona huyu mbona ni jirani yetu. Wengine tukapunguza namna ya kumpiga, lakini kwa sababu alikuwa na sifa ya uchawi na ile ni saa 8 ya usiku, wanaume wakasema tunamtwanga mpaka kieleweke, anaenda wapi usiku na hizi nguo alizovaa? Lakini mpaka hapo bado haonekani kuwa ni mchawi, bado ni mtu. Tukambeba, tukaelekea kwa mwenyekiti wa kitongoji. Tulipoenda kwa mwenyekiti, tuko naye, tumemfunga kamba na anakula kichapo. Tulipofika pale hatujamkuta mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji amenyanyuka, amebebwa kuelekea kwenye nyumba ya mama huyo usiku wa saa 8. Tumalizie story au mnataka kuondoka? Lakini mtapokea nguvu. Haleluya! Mtapokea nini? Nguvu. Usiku ule tukaondoka, tukaenda mpaka kwa huyu mama tuliye naye ndani, tukasikia minong'ono, watu wamejaa, wanasema tunataka utoke, toka humo ndani. Lakini tukamwambia mnasema nani atoke? Wakati huyo mnayesema atoke tunaye hapa. Wakasema lakini kuna mwingine humo ndani. Wewe mama mjinga kabisa wewe, na maneno mengi, maneno ya kejeli na kupigwa napigwa.
Lakini haongei, hasemi. Mwisho tukabomoa mlango, tukakutana na mwanamke mwingine copyright anayefanana huyu. Na ukimpiga huyu teke, ukimpiga teke akisema na huyu anasema Au ukimpiga kibao akisema yani wote wanalia, wote wanalia. Yaani hali ni mbaya. Ukimpiga ngeo huyu anatokwa damu na huyu anatokwa damu. Wawili wanaofanana. Hello? Hello? Unajua huku mnajifunza vitu kwa nadharia. Kuna baadhi, unajua hapa mchungaji wakati anasema walionekana, sema hamna, inawezekana waliletwa. Mimi nakwambia life kwa macho yangu. Haya unayaona. Mwisho tukawatandika vya kutosha. Watu wakaanza kushauri achomwe moto, achomwe, achomwe moto. Sasa wengine tuna hapana, hii ni kesi, maana itakapoanza kufuatiliwa nani alimkamata, wakina nani walimleta, mpaka hapo tutaingia kwenye shida. Kulivyokucha asubuhi, wale wawili polisi ikapigiwa simu, ikaja ikabeba wote wawili, ikatembea nao mpaka kituo cha polisi, wakafungiwa. Ile asubuhi saa 6 kuelekea saa 7 ili wapewe chakula, hakuwemo hata mmoja. Halo? Halo? Lakini mtapokea nini? Lakini mtapokea nguvu. Ninaona mmechoka. Ninaona mmechoka. Natamani tufunge hapo. Ikiwa Bwana atatoa nafasi kesho tutaendelea. Bwana anasema katika Mathayo sura ya 11 aya 28, Bwana anatuita jioni ya leo, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni, njooni. Bwana anakuita jioni ya leo, anasema njoo wewe unayesumbuka na mizigo. Nataka nimwone Yesu moyoni mwangu. Wakati ukisimama, nataka nimwone Yesu moyoni mwangu. Sogea tuombe pamoja. Moyoni mwangu, moyoni mwangu, nataka nimwone Yesu moyoni mwangu, moyoni mwangu, nyumbani mwangu.
Nataka nimwone Yesu nyumbani mwangu.
Nataka nimwone Yesu kwa wajane.
Nataka nimwone Yesu kwa wajane.
Nataka nimwone Yesu kwa yatima
Nataka nimwone Yesu kwa yatima.
na kwa vijana
Kwa vijana na kwa vijana.
na kwa wazee.
Nataka nimwone Yesu kwa wazee.
Nataka nimwone Yesu kwa watoto.
Nataka nimwone Yesu kwa watoto.
Nataka nimwone Yesu kwenye uchumi
Nataka nimwone Yesu kwenye uchumi.
na kwenye uchumba.
Uchumba.
Nimwone Yesu, nimwone Yesu.
Nataka nimwone Yesu kwenye uchumba.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, rafiki na muumbaji wa mbingu na nchi, hakika tumesikia juu ya habari zako. Umetufundisha kwa namna ya pekee, lakini unatuhakikishia kuwa pamoja na changamoto tulizo nazo, ikiwa tutakubali tutapokea nguvu. Ikiwa tutakukubali tutapokea nguvu. Katikati ya changamoto, Ni kweli Paulo kumekuwa na ugumu, anaona hali ni ngumu. Mwisho alipokuita akapokea nguvu na mchawi akatiwa upofu. Jioni ya leo, ikiwa kuna watu watalazimisha kutokukufuata wewe, watie upofu. Ikiwa kuna watu hawatataka kuisikia hii habari njema, watahitaji kuzuia watu wasiendelee kukujifunza wewe, wasisogee karibu na uzima wa milele, shughulika nao. Jioni ya leo, kwa sababu somo ni mwendelezo, ikiwa wakati utakuja, iwe ni mwaka kesho au miaka mingine, basi nipatie wakati wa kuendelea kumalizia. Jioni ya leo, watu wako wanapoondoka, tembea pamoja na wao. Baraka yako, amani yako, ukuu wako, rehema zako, msamaha ukawe pamoja nasi wote, kwa jina la Yesu, amina.